Sitting on this side na dining on this side. Kwa dining ndio kuna veranda yenye inaingia, ndio unapata kitchen, na kwa kitchen kuna the corridor ya kutoka nje.
Aya, Brayo, weka namba yako tumsupport guys, huyu mtoto aendeleze talanta yake. Sawa sawa. Weka namba yako tukutumie kitu uendeleze talanta kijana. Sawa sawa baba.
Asante na mbarikiwe.
Changam, changam. Amen. That is how to be a man. Life is not simple for men.
Type for namba yako hapa na pia uiseme out loud.
Aniambie. Sema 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 naika. Guys, whoever wants to support this boy ateremke aende atengeneze talanta yake tu, sisi tu advice wasichana wanyonya mjulusi.
07
Tumekasirika nao. Aya, sema baba.
For this one ni 5 074 0740
Sema namba yako. Endelea.
23 23 90 39, 0740 23 90 39.
Aya guys, tuchangamkie huyo mtoto atoke hapa. Aende aendelee kunature talent. Aende college. Hii ni akili yake ametumia huyu mtoto. Sawa guys, changamkeni. Kila mtu atume 200 200. 200 200, huyu mtoto aende alale. Thank you Toto, thank you. Wenye mnatuma mseme mmetuma. 200 200, kijana aende afanye talanta yake. Na Mungu ambariki. Unaitwa Brian nani? Unasapotiwa? Brian nani?
Brian Kagulu, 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 Brian Kagulu.
Thank you.
Brian, Brian mwenyewe Kagulu.
Sawa, andika, andika kwa comment section. Andika kwa comment section. This is what you want to hear.
Acha niwaandikie.
Haya guys, namba yake ndio hiyo hapo. Changamkeni, huyu mtoto aende alale. Atakuja kuoa mtoto wangu, you never know.
Brian, I hope umelearn lesson. I like the way Favored amekufunza lesson because ukipata opportunity ya kupanda platform ya mtu yenye iko na watu wengi, unachukua hiyo mara moja, unaongea na unamaliza.
Yes. You thank you.
Yeah. Yeah, ni ile tu kuna mwenye alinitaipia akaniuliza kuna brand nyingine, nikamwambia angalia kwa
Asanteni kuniweka. Halo?
Ngoja kwanza adventure, ngoja kwanza tusupport Brayo mama.
page yangu kwa
Ngoja tusupport Brayo.
Na, nataka, na, nataka nataka nitumie message inbox yangu.
Guys, namba yake ndio hiyo, kila mtu atume mia mia. Yes.
Nataka kununua nikikuja Nairobi.
Asante.
Brian, nitumie, ingia kwa inbox yangu nitumie your details. Nitakutumia pesa saa hizi.
Changamka Brayo, mtu akisema ingia ingia saa hiyo hiyo.
Sawa sawa, acha niandike namba, acha niandikie namba hapa chini and then ni kuinbox ingie kwa
Alafu eh, eh,
Namba ndio hiyo Brayo, si namba
inbox.
unitumie jina zote.
inaonekana.
Nakuja Nairobi nitanunua.
Namba siko hapo nime
Nimependa sana.
We Brayo, TikTok haiandikwi namba.
Nashukuru kabisa.
Brayo, TikTok inaandikwa namba na madot dot.
Okay.
Namba ya Brayo iko hapo juu, hamuioni guys?
Iko hapo juu, lakini mimi nataka more details kwa sababu nataka kununua pia. Ni kama Brayo, unajua kuchora nyumba kabisa juu inakaa hii talent ni kama uko nayo perfect, kama mtu anataka kujenga.
Yeah.
Yeah, ukinielezea venye unataka mi nitakutengenezea hivyo, but for measurement mi hiyo nayo siwezi wadanganya, hiyo sijui.
Okay, ingia tu, ingia kwangu, alafu ingia inbox yangu nitumie details zako zote na kuja Nairobi very soon.
Yeah. Yeah.
Nitakutumia pesa kidogo ya Christmas, alafu nikikuja Nairobi tutaongea more.
Ni sawa sawa, nashukuru kabisa. Kwa nini nimeona, asanti na Mungu akubariki.
Hata we Mungu akubariki, ukuwe uendelee na bidii, uko na talent sana. Mungu akubariki.
Iye mwambie kupigia baadaye. Saa hii si saa ya mafone call.
Alafu na adventure nini yako mtu hawezi tuma message unless unifollow and then ni nini nikutumie message.
Okay, wacha ni ku add, nimesha ku add.
Juu inanionyesha nini setting.
Nimekufollow sasa, hapo ingia utanifollow, alafu uniingie inbox yangu baadaye, hata kama sio saa hizi.
Ona Brayo, fuata kila mtu mwenye ako hapa, fuata kila mtu, fuata kila mtu, alafu utawa DM.
Yeah.
Yeah. Like adventure, fuata tu adventure, mfollow tu. Utaenda kwa DM baadaye.
We click tu, we click tu follow hapo, alafu mimi Ukishani follow hapo tayari nitaona. Kesho nitakuandikia vizuri.
Yeah, ni sawa.
Mungu akubariki sana.
Good boy.
Nimefurahia kazi yako. We mtoto mdogo uko na talent sana.
Brayo, umepata 1,100, I think.
Woo, thank you Jesus.
Yenye imetuma nimeona.
Mukuje hapa wasichana, wacha kunyonya mamboro zinamwaga mauza.
Ndo hapo sasa. Haya guys,
Afadhali mtu akuje hapa aoneshe talanta.
support Brayo. Na Brayo umesikia vile na Salima amekwambia next time ukikubaliwa. Thank you Koni. God bless you. Next time ukikuja kwa platform ya mtu, sio wote watakupandisha. Use that time. Advertise, ongea kama nilio computer.
Yeah.
Nobody will understand.
Kabisa.
Yes. Aya guys, screenshot, screenshot guys, screenshot.
Yeah.
Screenshot hiyo namba na mumfuate. Screenshot na mumfuate. Screenshot na mumfuate guys. Nampatia 1 minute kumdrop. So screenshot na mumfuate.
Adventure utanitumia hai ndio nini? Utanitumia hai.
Nitakuandikia Brian, usikuwe na wasiwasi, nitakuandikia. Kesho nitakutumia pesa ya Christmas.
Na umeconfirm umepata? Imekuja, nisikuwe nime confuse number.
Imeona tu 500 ya
Hapana, kuna 1109.
Acha niangalie kwa nimeona tu hiyo message moja.
Unajua mimi natuma, situmi direct kutoka kwa M-Pesa yangu.
Angalia 200 Brayo, nimekutumia 200. Guys, mu screenshot nimempatia 1 minute ni mdrop. Mum screenshot kwani amedrop? Ama ni nini? Aya guys.
Enda kuangalia pesa na then ameanguka.
Aya sawa.
Maybe ameenda kuangalia pesa akaanguka.
Guys, mumtumieni 200 hapo.
That's enough.
Ngoja ngoja, mumtumieni 200 guys. Hata kama ako chini mumtumieni 200 200 ndugu zangu kwa hiyo namba.
Aki jamani, tusapoti, tusapoti, tusapoti watu wako na talanta.
Toto, Toto jina imekuja Brian nani venye umetuma? Juu unajua haya itafika.
Kaguru.
Si unajua ya huko kwenu huwa ina delay kidogo. Hata last time vile nilitumia ili delay kidogo but itafika. Okay, guys, that is done.
Oh.
That is done. Marketing is done. Nitafungua siku ya marketing. That was a by the
Aya, Brian, wewe exit the live. This one is for wamama. Good night.
yeah. Good night. Alafu moderator, next time msiingize marketing kama tuko kwa story kindly. Muni respect pia. Ni vile tu ni katoto ndo nimeona tu tumsupport na aende. So next time
Hata yeye hakusema anakuja kuadvertise, ameingia tu na ameanza kuadvertise.
oh, na moderator guys, please next time msiingize marketing when we are on chai kindly. Nawaomba.
That's true.
Yeah, but it's okay. Ni mtoto, tumemsupport, ni mtoto wetu ajitume. But mimi nimemscreenshot, nitamuona kando.
Asante sana Favor kumweka.
Of course, of course. But nimetaka ni mdrop ndo alearn kitu. Siku mdrop ati kwa sababu gani?
Yeah.
Nimetaka ni mdrop ndo ajue maisha si mteremko.
Yeah.
Thank you. For those who
Did it. Thank you.
yeah. Okay guys, now niko kwa ati let's support Caro. Caro naye amefanya nini? Hatuko kwa kusupport guys. Now you see that's the problem moderator. Mkileta watu wa kumarket na nini, that will be the trend. Na hatukukua hapo leo. Leo zetu zimeshika side ingine tumalize.
Mimi kwanza leo sitoi shilingi, nimekasirika yangu yote.
Aki munanifurahisha.
Roho hajashuka.
Mimi wacha nijiintroduce.
Adventure, wait one before you introduce yourself, nataka usikie hii story, then you introduce yourself and you take the mic.
Okay.
Kuna huu mzee mwenye tumekasirika. Huyu mbaba anachukua wasichana wenye wako na matako kubwa kubwa. Hiyo hatujaongelelea, nafikiri hamjasikia hiyo. Huyu mbaba kiwete anachukua wamama wenye wa matako kubwa kubwa, ati ndo akiwafanya matako wasiumwe na matako. Mulisikia hiyo? Ama mnataka kusema mtaongelelea hiyo?
Wallahi bilahi.
Thank you, Favor.
Eh.
Ah, guys, no, I want to
Favor, mbona umeacha huyu wa kusema kuna mtu matako yake inatoka unga? Huyu anaitwa nani yake katoto?
ah ah. Oh, kuna msichana matako yake anatoka unga hapa.
Mwenye nimekuambia umpandishe.
Amesema rafiki yake amesema yule dem mwenye amesema toto anaitwa nani mwenye amesema ako na nini na chai, amesema ati mtu alifanywa Kadoli, thank you, yeah.
Huyo mwenye anaitwa Kadoli. Kadoli. Oh, Kadoli ako na chai nyingi na Kadoli akipanda msiongee basi, kila mtu amute kwanza. Lakini kabla ya Kadoli apande, wacheni niwaambie. Nani ako na kelele? Mumute kidogo guys. Don Mina, mute kidogo mpenzi. Ni Babli, Babli mute. Thank you. Guys, tukiongea mmoja mmoja tunasikizana. Huyu mbaba wa wheelchair, hiyo kitu hatujaongelelea bado. Anatafuta wamama wenye wako na matako kubwa kubwa ndo anawafanya kwa matako. Wale wamama wa matako kubwa kubwa hawaonekani wakininio, lakini kuna kasana kamoja kenye kalitoka kama kameumia ka Tanzania. Hiyo ndio tunataka tuongelelee. Huyu mzee wa wheelchair ameharibu watu sana, anawapatia tu mchele na mguu ya kuku peke yake. Mnasikia? Nikipandisha Kadoli tutamute because chai ya Kadoli ni nyingi sana na mutalia tena. Sawa. So hiyo mlisikia ama mkusikia? Kama mkusikia nitaachana nao, nitaongea siku ingine. Mlisikia hiyo? Hamkusikia. Haya, Kadoli panda.
Yeah, tulisikia jana.
Oh, mlisikia? Okay. Haya, Kadoli panda. Hiyo ni mpya. Ilikuwa unajua mambo ilikuwa nyingi jana mpaka tukachanganyikiwa. Haya, Kadoli panda. Watu wamesema Kadoli apande. Kadoli panda. Tuna mute. Hamkusikia? Sawa, kama mkusikia sitaianza sasa. Wacha Kadoli aongee kwanza. Kadoli kuja. Haya, Adventure ongea, introduce yourself. Kadoli ni kama akuji.
Ah, mimi ni Judy, naishi Norway. Nilikuwa nimeingia TikTok nikafurahia venye mnaongea.
Oh, karibu.
Hata mi nilikuwanga huko nategea Malindi.
Eh,
Mimi mzaliwa wa Mombasa, lakini mi mzaliwa wa huko Homa Bay.
eh.
Mungu akanisaidia nikafika Norway, alafu huwa nafurahia sana nikiona wasichana wa Kenya wanakuja huku ng'ambo, alafu saa zingine huwa anawasaidia na advice venye wanaweza fanya wakifika huku, kwa sababu wengine wakikuja huku wanashindwa kupata kazi, mambo ya kusoma, na pia huku Europe ukikuja lazima usome language. Kama uendi huko UK ndio huwa wanaongea kizungu peke yake, hizi side zingine kusomea lugha.
Mm.
Sasa ndio nimewasikia mkiongea madada zangu, nikapenda, nikafurahia sana, ndio nikasema niingie. Alafu kijana akaingia, kuna talanta mzuri, nikasema basi nitamsapoti.
Mm. Unaulizwa ulikuwa unatega aje? Juu wasichana huku wanatega wanapatiwa mchele na mguu ya kuku peke yake na wanadaba mjulusi za usa. Ulikuwa unatega aje ndio
Mimi I think nilikuanga tu na bahati. I think watu wako tu na bahati. Mi nilikuwa naendanga beach mchana huko Malindi, hivyo tu wazungu wanapitia wana smile smile hapo, mtu anakwambia unaweza tembea na mimi hivyo, unamjoin tu, umepata mzungu hivyo, unaenda mnakaa na yeye holiday mzima.
Mm. Hivyo tu.
Lakini the last thing ni bwanangu huyu sasa naishi na yeye, nilimpata afro introduction last minute kama nimerudi Nairobi, nimechoka na maisha Malindi. Nikampata afro introduction dating site. Sasa kuna unaweza kaa hapo utegetegee watu, basi hapo haikuwa bahati yako, bahati yako iko sehemu ingine. Na huyu nikiingia dating site alinitumia message kama ilikuwa ni March, alafu June amekuja Nairobi. Alikuja haraka sana, hata nilishtuka. Lakini Malindi imejaa Wataliano, si umejua Wataliano nao matabia zao mbaya mbaya. Na mimi nabahatika sikupatana nao matabia mbaya mbaya. Mimi nilikuwa na wazee, nilipata tu watu wazuri, watu wa Catholic wameamini Mungu, tukawa mafriends. Hata walikuwa wanatutembelea Nairobi, wanatembelea mamangu. Watu walikuwa na tabia mzuri, wananunulia mamangu vitu, yani yani sisemi sijui, lakini kuna watu pia hapo tu hapo hapo Malindi tu wali
Hao ndo wazungu tunataka kusikia story kama hiyo. Hiyo ndo tunataka guys.
Hiyo ndo tunataka
Mpaka huyu mwingine alikuwa anaitwa Filipe, rafiki yangu mzuri sana, alikuwa na kansa, tulikaa kama rafiki sana. Huyo alitembelea mpaka mamangu, amekuja kwa nyumba Nairobi, ameona nyumba venye inakaa, akaniambia mama anahitaji friji, anahitaji kuka, anahitaji kila kitu, tuende supermarket uokote kila kitu nataka. Mzungu tu mzee, mimi hata sijamwambia anataka mahitaji zake, yeye ameona na macho yake. Sasa kuna watu unapata mtu unaangukia tu watu wazuri. Sasa kwa wazungu sio wote wabaya, sio wote wabaya. Unashtukia tu umepata mzungu mzuri na tabia, umejua tu tabia Wataliano sio wote wazuri. Unapata Mtaliano ana bibi yake hapo wako holiday na bado anazunguka na msichana, anataka msichana, anaenda hiyo dakika kidogo hiyo ya kulipa hiyo 1,000 3,000 hapo tu kwa bichu eh?
Guys, ninaambiwa ati kama nimeona gift ya Halima. Guys, sijaona.
Gift oye.
Guy, Halima baby. Halima baby. Sijaona. Naona hapa naambiwa Favor, umeona Halima mtu wangu. Guys, mnifollow Halima jamani.
Favor, hebu ongea na hiyo accent.
Yeah, Halima baby. Halima baby. Guys, aki muni surprise. Munifollow Halima, sikuona walai. Thank you baby.
Halima, acha tumfollow.
No.
Halima nampenda, mwacheni mwacheni aongee na hizo accent zote, kwa sababu huko USA lazima ulearn accent zote.
Aki munifollow for my sake. Aki please. Ah, mwachane na Halima wangu.
Mimi napenda Halima sana.
Halima baby. Halima baby.
Watu wasifocus na accent, watu wa focus na kile anaongea. What is
Ah, ni wivu.
Eh,
there to
Si unajua alikuwa anasomewa.
mi napenda Halima sana, aongee venye anataka.
Aya guys, munifollow hii Halima. Amenitumia nini? Simu niambie ya.
Nishamfollow mimi. Hata we Favor unitumie venye naweza nikatuma kitu. Eh, Christmas hii lazima kila mtu apate Christmas.
Acheni niwaambie.
Halima baby. Ona, adventure.
Woye, pole watoto, there is too much noise. Nimeenda birthday party, so ndio maana siongei hata tu ni sitaki kuwapigia kelele.
Oh, asante Halima.
Okay.
Aki sikuona, ningekuwa nimeruka hapa left handed. Ui.
Wasichana mwache kunini ku sijui ni nini mnafanyia Halima.
Halima hakuzaliwa Kenya nyinyi. Halima amelelewa abroad kutoka akiwa 17 years. What do you expect? Nyinyi mkienda ng'ambo wiki moja mnaongea accent yote mya kizungu huko.
So
Huu ni mtu amelelewa.
imagine nani Favor, hiyo ni kitu inakujanga automatically.
Natural.
Hiyo it's naturally, it's naturally.
Whatever she's doing, yeah, whatever is she's doing is called feminine femininity.
Ah, unajua shida ni nini mam? Shida ni vile alisema wale wasichana wa mjulusi ndio wasichana wa wale wadogo wadogo wakakasirika ndio wakaenda kwa
Yes, wanakasirika because Halima is doing what she can do the best. She can just speak like that to be feminine.
Yeah.
Unaona? Acha ninyamaze.
Pia your environment ina affect how you communicate with people because wanasumbua sana kama uongei venye wanataka, wanajifanya wakusikii. Sasa lazima Halima aongea tu ni kama hiyo accent ya USA.
Na si tukiongea hapa hii English yetu ya Germany wanasema sisi hatujasoma. Ha? Na si English yetu huku imekorogana na Kijerumani.
Mimi sahii nikiongea kizungu ni hiyo ya Norway, wanasema kwani kizungu yako ni iko vipi?
Sisi English yetu
Hi Favor. Hi Favor, mambo.
Poa.
Niambie.
Poa.
Mi jirani yako tu hapa karibu hapa.
Ah, nani?
Yeah. Ah?
Nani?
Dangote.
Dangote.
Yeah.
Sema penye huko.
Niko hapa Darad.
Kenya wapi?
Ah, Darad Ukunda.
Darad, Darad, Darad. Yeah.
Hebu tuambie basi baba.
Okay, say hi to my honey. Yeah. Say hi.
Tu kuja na kamera ndo tuseme hi.
Hello.
Kuja na kamera.
Say hello.
Hello.
Hi Shem.
Hey.
Shemeji. We Dangote, lete shemeji tumuone. Mulete shemeji yetu tumuone. Our beautiful wife. Come with the camera, our beautiful wife.
Eh.
Avae nguo jameni, vaa nguo.
Ah, good. How are you?
Hi.
Beautiful. Mwah, mwah. You live in the Wow.
Kwa majina.
I'm your neighbor there.
Yeah, we are just within.
Why are you running?
We just be
Huyu brother yetu naye bibi hataki story mingi, bibi anataka kulala, naona mweka kama story hapo.
Ah, si unajua lazima tuoneshe shemeji.
Wacha nivae shati.
Huyu namjua, huyu ni mtu wa Ingo.
Eh, vasha.
Huyu ni wa Ingo huyu.
Ilka ako job ama ako hiyo ni kazi ama?
Dangote amekuja hapa kusaidia wale wanaume wanataka wazungu.
Ni bibi yake wewe nawe.
Ni bibi yake nawe.
I'm so sorry. Sorry.
Eh, ni wife wetu huyo.
Sorry.
Wanaume wenye mnataka wazungu kujeni kuongea na Dangote awapatie tips.
Mm.
Unaona vile ako na kifua, niliwaambia mkitaka wazungu lazima uko na kifua. Au vipi Dangote?
Lazima uende gym, lazima uende gym.
Yeah, niko sawa kabisa tu, ni kujituma tu. Unajua mi wanaambia watu katika hii maisha kuna daraja,
Mm.
Yeah,
lazima upate bridge ndio uvuke ng'ambo nyingine, na inategemea.
true.
Kuna wengine tunapata daraja permanent, kuna wengine tunapata daraja temporary, kuna wengine tunasaidiwa kuvukishwa mawe. So inategemea utapata daraja gani.
Sawa, kweli kabisa.
Yeah.
So inategemea utapata daraja gani. Ukipata daraja iko permanent, imetengenezwa na government, thank God.
Mm.
Ukipata mtu anakushikilia mkono na kukanyagisha mawe akuvusha ng'ambo ingine, haijalishi ni nani, haijalishi ni wapi, na haijalishi umepata nani katika maisha. All in all is that life you are happy, you feel good.
Mm.
Favor, mshushe Karo.
That's all about.
Karo anatukana mzungu wa wenyewe.
Ati Kara anatukana na amepanda hapa.
Eh, ati mzungumzie inamuumia wapi? Yesi aende atafute watu
Yes, alete wake tumuone. Wewe si ulete wako tumuone. Watu mna roho mbaya,
Nani huyo?
Huyo mzungu hata si mzee aki.
ameshaangushwa. And she's very beautiful, very our wife, very beautiful.
Akina venye anakaa smart, very friendly.
Yeah, and very humble. Yeah.
Oh. Mpe
Wow.
Nani huyo anasema?
kiss.
Ah, we Dangote pia achana nao Dangote, wewe bwana unaishi poa.
You know some people hapa. Yeah, yeah, so mi wanasemanga whatever makes you happy, do it.
Mm.
Yeah, ona vile anamtake care.
If you find something, if you find something,
Huyu anyonyi mjulusi imeoza. Ona vile bibi yake anamshikashika nywele. That's what you want to see. Nyinyi wazungu wenu mnanyonya mjulusi zimeozaoza hapo.
yeah.
Eh? Ona vile kichwa.
Yeah, I know some people, I know some people wako na wale wasichana wadogo but they are not happy. But me, I'm happy the way I am. I have peace. If I need anything, I get at any time.
And she's beautiful. If you marry her, we steal her from you.
So, yeah, she's good.
We steal her from you.
Mpe busu.
Sister, age is just a number.
Hey, if you want good.
Mpe busu. Mwah.
That's what you want to see.
Hebu mbusu jamani.
Mapenzi moto moto.
Uleta wifi engo.
I love it.
Hebu leta bibi nyumbani tukapike ugali.
You're happy. As long as you're happy, you look very happy.
Nyumbani naenda, yeah, nyumbani naenda very soon.
Yeah.
Whatever, unajua katika huwa anasemanga uamuzi, kila mmoja na uamuzi wake katika maisha, na hakuna hata mzazi wako hawezi geuza maamuzi ambayo umeamua. Whether uta make the right decision of your life is your life. At the end wazazi wako wakikufa, at the end wazazi wako wakikufa, wewe ndio utabaki ukihangaika.
Lakini huyu ni baby girl. Huyu ni baby girl. Unaona mapenzi guys.
So follow your mind, follow your mind.
Anatoka nchi gani Europe? Anatoka nchi gani Europe?
Czech Republic.
Okay, Czech Republic ni wazuri.
Eh, na country yao nzuri na chakula nzuri, napenda kwenda huko, si mbali na hapa.
Mm. Mm.
Na wewe Dangote si umbembeleze bembeleze kidogo, mkisikisi hivi mshikeshike nawe.
Yeah.
Si umemleta kwa wanawake lazima umuoneshe.
Hana shida huyo.
And ya, atasikia vizuri zaidi.
Eva, we nawe ameshikwa the whole day.
Tumetoka kwa live sahii, hata tumekuwa na watu almost 7000, so tumetoka tu live sahii, ndio nilikuwa nalala nikasikia mnaongelea,
Uh.
Umekuwa na 7000 viewers.
nikaangalia.
Si nyinyi ni ma celebrity.
Yeah.
Si basi uende ulale basi sasa.
Haya basi enda ulale tuendelee na chai.
So, tumetaka tu kuangalia.
Mwa mwa mwa.
Good night, our in-law. Welcome to the family.
Good night, shemeji. We love you.
Beautiful.
Good night.
Mwah.
Good night.
Okay. Okay. Guys, what does it cost you to be nice to somebody?
Kenya.
Why would you mean to mean to somebody honestly?
Nothing.
Mtu amekuwa na bibi yake.
Wengine wako na wivu. Obvious ni wivu.
Eh? Karo, wewe unaonea mwenzako
Sasa hii wana hold pillow.
Na ukiona unaona mtu kama huyu Karu, unaweza mpata na mzee amependusha mgongo chini.
Ona, mtu kama hajakukosea, don't be mean to those people kama mtu hajakukosea.
Kiwete ule wa nje.
Why would you be mean?
Mm.
Yeah, be happy for others. Karo,
Watu wengine wako miserable.
hmm?
Huyo mama ako sawa, mimi sijaona shida yake, ako tu sawa.
Hata.
Kama ni mshosho na wamependana na anamuonesha mapenzi, we Karo wewe.
Mwanaume pia kai mtoto anakaa tu rika ana
Amekomaa, ako na watoto amezaa huko nje, Kumtuliza roho, kumbadilisha.
Amekomaa tu.
Si amesema daraja. Ukipata daraja eh. Eh. Ati Karo na mzee wa macho kubwa. Karo ako na mzee wa macho kubwa kijiji. Wewe Karo lete wako sasa.
Mpandishe huyo Karo akuja atuonyeshe huyo wake mdogo.
Favor, mi kile Favor, mi kile si understand. Sisi wasichana unapata msichana wa 18 na mbaba wa 90 years old ama sijui 80 ako kwa wheelchair wala wako wanunulie virenje. Sasa kijana huyu bibi anapenda huyu kijana, mimi niliwajua hapa TikTok.
Acha niwaambie sasa leo. Mimi hapa niliolewa na mwanaume mdogo. Mwanaume wangu alikuwa, niwapea story kidogo. Mwanaume wangu alikuwa, bwanangu alikuwa 32 years tukikutana. Na kule Malindi nikiwa na wazee nilikuwa na age ndogo na wazee age kubwa hivyo 67 70. Nikwambie ukishakaa na hao wazungu kwanza huku Europe hakuna tofauti, mboro hakuna, hakuna kenye mnafanya zaidi ya hiyo mnafikirianga, hakuna. Mboro iko kwa Waafrika. Kama unataka mboro ya kutomba vizuri ni Mwafrika. Ah, wazungu pate hata wa 20 years, 18 years, 10 years, ni same.
Adventure. Adventure chako hapo naye nikwambia hapana.
Hapa Norway, hapa Norway, hapa Norway. Hapa Norway.
Kuna wazungu wamebeba, mzungu atakusugua mpaka utoroke wewe mwenyewe.
Huyu mzungu amebeba, lakini hakuna kama wewe hujamwambia unataka, hakuna, mnaweza kaa hata 6 months.
Eh? Hiyo si ni life sentence.
Hata kuna Waafrika unaona mtu ni mrefu na ana mbora. Watu wanasemanga Waluya wako na Si mimi nilikuwa na Mluya.
Lakini wazungu wako na Waafrika wako na mboro, hata kama ni kadogo inasimama na zile veins zake mzuri inarosha.
Wazungu pia sasa wewe hujapata nini?
Haujapata ule mzungu mzuri.
We, Haujapata, wewe mwenyewe utatoroka.
Amebeba, unaogopa.
Mi sikupata, nimepata wadosh, au wadosh si ndio wanasemanga eti wako nao mzigo kushinda wazungu wote duniani.
Haya guys, Karo amekuja, hebu tusikie chai ya Karo. Karo alikuwa na chai kabla mumwangushe. Tokeni kwa Mamboro.
Lakini kwanza Alan kukua nini mindful. Kuwa kind.
Yeah, mtu hajakukosea, don't be mean. That's true, Totos.
Mtu hajakukosea eh.
Yeah. Mtu hajakukosea, mbona unamuinsult? Na huo ni barafu ya moyo wake.
Ni wivu tu mama.
Yuko wapi Karo? Si aongee?
Karo si kwani hajapanda? Si nimemwona kwa nini kwa
Hayuko, mi simuoni.
Karo, that is not good. You are still growing.
Huyo ni Erica.
Jamani, msiingililie Karo sana hivyo, cause hata mtu akikuja huku na umri kama huo wake akuje huku, hebu nani adventure Fertile.
Nimekubwaga huyo Erika, nimembwaga mimi. Wacha nikwambie, hata kama wewe ni rafiki yangu wa mbavuni kama Erika, unasema tusiingililie mimi hapa kwa platform yangu, you cannot be mean to somebody. Hakukuwa na right ya kusema ati lazima kuwe na heshima.
Huwezi kuwa mean to somebody.
Kijana anakuanga roho safi. Huyo kijana hata anapandishanga tu watu. Hata mimi alinipandisha nikapata followers.
Erika, hapo nimekuangusha. Erika, hapo
That boy is good.
Hata sio
nimekuangusha.
Wamwache.
Hapo sitakubali.
Hata sio story na huyo kijana, you cannot judge people, just let people be.
You cannot just be mean to somebody.
Kwanza mwanaume mwenyewe amesema you decision you make, even your parent cannot change you.
Yes. So hapo mwanangu rongo, rudi na story ingine. Erika.
Maisha ni mwanaume, na tena kuna wale wanasema kitu juu ya huyo mwanaume na bibi yake na wako baridi all night, hawajaangaliwa na hata mwanaume, one month imeisha na unataka kuinsult mtu juu ya bibi yake.
Acheni niwaambie what normally happens. Can I tell you something about Diani? Na Salima Toto, you've been in Diani. Can I tell you something about Diani?
Mhm.
Unaona huyo mwanaume vile mmemwona si mdogo pia, si kijana mdogo, si kama Brayo.
Si mdogo, mi nimemwona si mdogo.
Yes. That man has a family. Maybe amedanganya. Kama uko hapa toka hapa mwanangu, manake enda kuchomea. Wewe nani? Dangote, kama uko hapa toka na bibi yako. Juu akisikia yeye atajua what happens. Ile Enda ulale na bibi yako mzungu wako.
Eh, mwambie alale.
Manake hapa nitachoma. Ile kitu inatendeka guys. Unaona vile huyo mzungu amekuja, huyo uchali amekuja na bibi yake kwa kamera, si mjinga. Amekuja na bibi yake kwa kamera kuzubaisha yule bibi ajue anampenda, ndo ile pesa itoke.
Kabisa. Kumbe unaelewa hizi vitu.
Huyo Dangote Yes, ukimfuatilia maisha yake utapata ako na watoto hata watatu. Atadanganya ati bibi yake
Nao hata anakujanga nao na huo mzungu ako nao.
Bas.
Na atadanganya bibi yake alikufa na bibi yake pengine ndio maid wao. Ule mzungu anasomesha watoto, anafanya kila kitu, unaelewa? So the only way aliwahi sema, you see, so the only way ya kusupport hawa watoto ni kuonyesha mzungu vile anampenda, kumpeleka kwa malive, kufanya nini, unaona? Sasa it doesn't cost you guys kusupport our own na kusema we are happy for you guys, kwanza hawajakuja na matusi, eh? Hawajakuja na matusi hapa. Why would you be mean ati tunasema tuna support Caro? No. Hata tumesema nyinyi mkipata wazungu wazee, as long as they are taking care of you, we will not talk. Si tunaongea wakati mnakula mjulusi za usaa, that is when we come in.
Na mjulisi ya ugonjwa na virenje na mchele. Ah, ah.
Yes. Sasa ule mama anataka mzee wa kumtuliza roho na kijana naye anataka mwanamke wa kumlelea watoto wake ambao ameshindwa kusomesha. Pengine maisha ukunda si rahisi, guys. So why would you be mean?
Fefa, acha nikwambie, unaona kule Malindi hata wanaume walikuanga na watoto na wazungu walikuwa wamejua, kwa sababu walikuwa wanawaambia mi bibi tumeachana, tuelewani.
Yeah.
Mzungu yeye anachukulia hivyo ni sawa, alafu bibi ameambiwa mimi wacha mzungu akuja atusaidie kulea watoto. Wazungu wanapelekwa huko Aga Khan, wanapelekwa shule mazuri mzuri, bibi ametulia tu, kwa sababu pia African culture inakubali polygamy.
Ndio.
Mm?
Yes. Sasa
Mi favorite.
Malindi ilikuwa so normal.
Siku ile nitakuja na mzee wangu hapa mwenye nimetoa job nikimsukuma, mniangalie tu na msmile na mseme welcome my brother.
msituambie ati huko Yes. Yes. Because tukianza kuadvocate watu waanze kuongea kuhusu huyo mwanamke, na mnakumbuka Dangote is my neighbor. Thank you, Zanzibar.
Na nikikuja mjue tu ni kwa nini, nikikuja mjue ni kwa nini nimemleta, mjue tu kuna kakitu, lakini si lazima mseme.
Mimi ndo Yes. Si ndio hivyo sasa?
Hatusemi, tutakusupport kabisa.
Hmm? Guys, mulearn kukua nice. Just learn to be nice. I'm sorry, Erika, but no, that is not good. I cannot let you ongelele Dangote. Na Dangote is my neighbor. Mnasikia Dangote amesema I'm your neighbor. Alafu ni muongelele vibaya kwa platform yangu.
That man is that that man is so educated, favored. That man, the way he explained his decisions on whatever he is doing, he's so educated kabisa.
Na ni mwanaume ametulia juu anajua kile anafanya. Favor si Waafrika peke yake.
Exactly. Ndio.
Favor, unajua watu wanafanya Waafrika tuonekane sijui aje. Kuna msichana hapa, mwanamke mpolish na bwana mpolish. Mwanamke akaenda akakatiwa na mzungu mzee hapa wa Germany, wanatoka Poland, sijui kunaitwa Stettin. Mwanamke akakatiwa na huyu mzungu alikuwa tajiri, anaishi hapa Berlin, kuna place inaitwa Grunewald. Mwanamke akaenda akaambia bwanake, nimekatiwa na mtu tajiri na si hii kiwango hatutaifika kwa milionea hivi. Na mzungu alikuwa mzee, ana hata watoto ana nini. Bwanake akamwambia aje, we nini, utakuwa unaenda unakutana naye, it's okay. Bwanake rika yake, mwanamke mwenyewe alikuwa 40 years, pia bwana ako around 40 42. Si mwanamke akashikana na huyu mzee, mzee alikuwa 70. Vile mzee alivyokufa nani favor, ule mzee alimwandikia mali yote, yeah, vila nini, na mwanamke mzungu mpolish. So mi nasikia watu wanasema sijui ati oh, sijui ati ukikuwa na mtu to benefit nani, kila mtu anataka benefit. Ah, wanaume wanatafuta benefit kwa wanawake, wanawake tunatafuta benefit anywhere that can make your life better. Shikilia tu hapo hapo, na si Waafrika peke yake. Hivi ndo nataka kusema. Watu wanasema ati sijui hata ng'ambo watu wanasema sijui ati oh, sijui wasichana wadogo na nini.
Hata huku ng'ambo
Hivyo ndo nilienda nikasema place fulani, wasichana wako hapa, wasichana wadogo na wazee, wasichana wadogo na wazee wako hapa, lakini shida ni hao wanapata pesa tena wazungu.
hakuna hizo, ni upuzi. Watu wajakuja ng'ambo ndio wanakuanga na opinions.
Mzungu amezaliwa huku, msichana wa 27 years unampata na baba wa 58 wamekaa huko wanakunywa, eh? Wa colleague wangu mwenyewe aliniambia yeye tangu akwe mdogo hajawahi date nini mwanaume myang, na ni mzungu typical German, eh? Anatoka famili mzuri na yeye peke yake ndo mtoto. Bwana yake msichana ako 29, mzee ako 55. Nikamuuliza unapata nini? Yeye naye hakuwa anapata kitu, hata alikuwa mapenzi. Akanambia wanaishi tu pamoja na mzee alichoka, akamwambia we nini nini, nataka unitoke kwa nyumba, na wamekaa naye 3 years, akamwambia nataka unitoke kwa nyumba. So si Kenya peke yake watu wana nini wanafanya vitu kama hizi. So ukikuja hapa sijui unatusio mshosho, at least huyo kijana maybe ako hapo juu ya watoto wake,
Alafu unaona mama yangu, alafu ni jirani yangu, nikikutana na yeye nimepata shida, aseme nilimwanika kwa platform yangu.
anafaidi.
That's not good.
No, that's not good. Judging people is not good. Let people do whatever they want. As long as you're over 18 years old, over 20 years old, 21, you decide for your life.
Wasichana wa 18 na 19 wa kunyonya mjulusi ziko na usa na kukula mchele na kubaiwa yogurt, ah, hao nao tutawaambia hapa live live. No, that's no life.
Hapo lazima au utawapea example, utawapea lessons, utawapea advice, utawapea what they can do also.
Oh, Favor mom, wacha niende, naenda dina, nitawa join baadaye.
Asante we na Salima, nilikupenda sana ukiongea.
Nice to meet you, Adventure, Toto, Bubbly.
Nice to meet you too, love. Bye bye.
Taona baadaye.
Nice to meet you too. Bye.
And maybe nitakuwa kwa background nikisikiza tu mama stori za Mjulu. But na drop.
It's okay.
Favor ni kama ameenda, akirudi mwambie nime drop but niko around.
Okay.
Nyaboke.
Okay, bye my love.
Thank you, baby.
Nyaboke.
Bye honey, bye bye.
Bye.
Country haijalishi, mtu mwenyewe ndo inajalisha.
Thanks. Eh?
Mtu mwenyewe ndo inajalisha.
Nini?
Unaweza pata wa Czech, upate wa Germany, upate wa wapi, upate wa Germany mshenzi na upate wa Czech inaitwaje, Czech Republic.
Czech Republic.
Yeah, me I love their food. I love their food. I love their city, their capital city inaitwa Prague. Naipenda sana. Sasa kama hebu angalia mtu wako.
We Toto unaishi wapi?
Mi naishi Berlin.
Ah, Berlin nimekuja.
Yeah.
Rafiki yangu anaishi huko, nimekuja Berlin.
Yeah.
Mi naishi Norway.
Oh, Oslo.
Ah, ah, sio Oslo, naishi huku chini west, huku Atlantic Sea.
Oh.
Eh.
Eh, unaambiwa mpaka passport ya huko iko sawa. So alafu ni unaona capital city yao kila mtu anaongea English. Mpaka zile mahoteli zao ukikaa huko au mawakasi wanajua kuongea English. Alafu mostly pia
Watu wanaongea English huku Europe mostly. English is like a second language.
Germany hapa Germany si hivyo sana. Germany si hivyo sana lakini Berlin somehow.
But it's but it but it's but it's taught in the school, yeah.
Eh, unaweza pata hata Wajerumani waongee English hata wadogo.
Huko shule wanafundishwa English some like a second language.
Maybe Scandinavian sana sana. Na huyu Luka Luka Lukama
Huku Scandinavia, everybody everybody speaks English in Scandinavia, but they don't like speaking English when they are in their own countries, but they speak English when they are outside of their country.
Luka Lukema umenikazania sijui I cannot do without you. Do I know you? Do we know each other? Hello, do you have money? Eh? Tusumbuane haya. Mwingine aongee.
Nani huyo? Mi hata sisomi comments. Ah, Nivara nauliza mniambie ni app gani mnapata hawa watu niende ni search. Mimi I got my husband on afrointroduction.com. That is because Afrointroduction is totally just for interracial. Alafu kuishi Norway it's so nice.
Mwaka gani? Ulipata mwaka gani? Uambie paka na
Ah, Bwanangu, we met at 2014 in January. We started speaking, then he came, and then he came again, then he came again. Then the fourth time he came, he proposed. Then he came with all the family. We got married in Nairobi 2015, August 08. Then I moved to Sweden 2016, 18th of January, because I was denied visa to Norway first. Then my husband, because of his nature of job, he decided to apply to live in Sweden. Then I applied. I was denied Norwegian visa. Then the same month, I applied for Swedish visa and I had got so many denials. So people were afraid that if you have been denied visa several times, it affects your passport. It doesn't affect because the same after the second week I was denied Norwegian visa. I got Swedish visa, and they even returned the money I had paid for this type of visa back to my account because I applied for the family member of a EU member living in Sweden, which the visa is free, and we did not know. So they returned all that money back to my account.
Ndio unaona Afro the last years ilikuwa ina work vizuri sana. Saa hii ni kila msichana ameingia. Mzungu akisema weka kamera, mmeweka, mmetoa suari.
Yeah.
So
So many Kenyans are on Afro, thousand.
kila mtu sahii, kila mtu anataka mzungu, ni juu vile watu walikuwa wanaonyesha hiyo lifestyle na wazungu wanafungua ma YouTubes na wazungu, so everyone is there. That's why
I used to nikimaliza tu immediately high school. I finished high school on 26 206 206. Alafu from 207 mimi from when I was in high school nilikuwa nataka kwenda Europe.
So I just knew I wanted to go to Europe. Nilikuwa nasema I wanted to be air hostess ndio nifike Europe. So nikamaliza hivyo nikaingia 207. My friend, our neighbor pale tulikuwa tunaishi, alikuwa ashajua mambo ya wazungu, so tukaanza kwenda cyber. Cyber ilikuwa tu hapo jirani, tulikuwa tunashinda hapo kwa cyber kila siku. 207 nikaingia Afro. Tuli Afro ilipop tu up from nowhere. We were on a certain dating site she was showing me, tukaingia Afro. Nilikuwa Afro for so many years. Sasa imagine the husband of mine that brought me here, we met 2014 from 207, imagine.
Ah, that was long. Mimi nakwambia nilifungua hivi, kulikuwa na nyingine ilikuwa inaitwa Afro Club. Hiyo ni 2015. Kama tu niko kampo. Sister boyfriend wangu akaniambia, "Eh, huyu brother yangu si mtu mzuri. Na wewe unakuanga na figa, unakuanga mslim nini nini, wazungu wanapenda mimi hata sikuanga rada ya wazungu. Nilikuanga na boyfriend wangu Mkalenjin, tulikuwa tumependana. So huyu akaniambia, huu brother yangu si mtu mzuri, huyu anakuwastia time na uko na figa ya wazungu. Kuna beshte yangu amepata mzungu, amemnunulia paka gari, nyumba, nini nini. Hiyo time ilikuwa KU. Huyo msichana alikuwa KU, hiyo sister nini yangu. Sasa beshte yake, roommate wake KU, alikuwa amepata mzungu akamfanyia hivyo. So mimi akaniambia, nikamuuliza ni portal gani hiyo? Akaniambia inaitwa Afro Club. Ilikuwa inaitwa afroclub.com, but sasa ukitafuta utaipata, ama maybe utaipata but hauwezi ingia.
Ama walitoa.
E, waliitoa. Hiyo ni 2015. Mi yangu ni ya story ya 2015.
Ah, hiyo ni so recent nikifanya harusi.
Eh. Na hapo vile niliingia pap wazungu. Sasa mzungu wa kwanza nilipata alikuja hata within sijui a week. Eh? But alikuwa mzungu mkora sana, alikuwa mzungu mkora, alikuwa amenidanganya hata hajaioa, kumbe alishaikuja akawa msichana kutoka beach hapo, msichana Mganda. Wakafika huku msichana akamtoroka. Sasa sijui alimtoroka kwa nini. Juu mzungu mimi namuona alikuwa tu vizuri, lakini yani alikuwa vizuri kama ni pesa, huyo mzungu alikuwa na pesa nini, but mstingy. Mtaka hizo mahoteli zote kina sijui
Alikuwa anatoka nchi gani?
Germany. Mi I think
Wajerumani ni wastinji.
Hapana, si wote, but most, most.
Wengi wao, wengi wao.
So kidogo kidogo, vile nilimwona huyu ni nini, nikamdump. Nikapata hata before ni mdump nilikuwa nimerudi saa nikapata hiyo Afro introduction. Nikaingia hapo sasa ndo nilipatana na baba ya mtoto wangu 2016. Kuingia tu pap, nimetoka holiday Zanzibar December, mzungu next anaingia. Ndio mimi nakwambia tu unapata mzungu mmoja, unapata mtu amekazana na mzungu mmoja hata 1 euro hajai mtumia. Mimi nilikuwa nikipata mzungu namwambia hi, mzungu akisema tu, "Oh, can we go to WhatsApp?" Namwambia, "Oh, my phone is broken or my phone is like this." Mimi sikuanga sijui sikuanga na ile expectations, sijui I expect to be married, I want somebody to marry me.
Ah, hukuwa unajua. Oh.
Sikuanga na hiyo expectation. Me, I was having fun. I was there to meet somebody to have just fun. So mi naambia mzungu, ukitaka tuongee nitumie pesa ya simu, mi sina simu. Unapata mtu anakutumia €150, go and buy a small phone, when I come I'll bring you an iPhone nini nini hivyo. Saa for introduction ndo nilipata baba ya mtoto wangu, tukajuana, akakuja. Nimetoka holiday huko na ule mwingine nikamdampia huko kwa holiday Zanzibar, nikarudi nikafika, huyo mwingine anaingia kutoka Germany. Na ye nilimfanya, alikuwa anataka wasichana wa 30 years and above. So mi nilimlike, nilikuwa ma 20, nilikuwa huko 20s.
Na wewe ulikuwa miaka ngapi?
So mi
Juu nakumbuka tu hapo Afro nilikuwa pia below age nikianza hiyo 207. Mwaustralia alikuwa amenipenda, alikuwa ananitumia pesa, lakini akaniambia, "Judy, you are so young for me but I will support you until you get another man." Imagine huyo mwanaume alikuwa ananitumia pesa every month hivyo tu for no reason tu juu I'm so young.
Yeah, so mkienda huko mkiona mtu ameandika sijui 40 to 45, sijui 40 to 50 anataka wana, wewe unajituma tu huko unaandika. Na kama unajua wewe una expectations, sijui oh, sijui nataka mzungu wa kunioa sahi sahi. Kama una hizo expectations za kuoleka mara moja moja, yani unataka mzungu akuja kuoe hivyo, andika huko kama uko 30, unaandika huko uko 25.
Na kama pia mtu kama pia hataki mzee akuwe tu serious nayo asipate mzee, unaambia tu mtu juu huyu Muaustralia, mi nilimwambia enyewe mimi sitaki mtu hivyo 70, alikuwa 70 na mi nilikuwa sijui ni 22 ama 20 what, I was so young.
Unaona?
Akaniambia, "You are so young but I will support you until you get somebody or and also until I get somebody."
Na by the way, hivyo pia unaweza pata mtu sasa hivyo hivyo. Kama nimepata baba ya mtoto wangu, tulikuja tukapata mtoto years later. So hapo nikapata tena mwingine akaniandikia, alikuwa mzee, akaniambia, "You are young, you are so young, do you have a kid?" Nikamwambia, "No, me I have no kid." Akaniambia, "Do you have a home?" Nikamwambia, "I have no home, I stay with my friend."
Huyo mzungu alikuwa mzee, lakini alikuwa ameweka anaishi sijui France huko Monaco. Sasa mimi sikuanga najua ati Monaco ni nchi ya mata. Mimi sikuanga rada ya wazungu, sikuanga na hizo ma interest na wazungu. So huyo mzungu mimi sikuwa najua ati Monaco ni kwa matajiri ama nini. So siku fulani huyo mzungu akaniambia after tumeongea like 3 days, huyo mzungu akaniambia, "What are you eating?" Mi nilikuwa nini inaitwaje, Chicken Inn. Mi nikamwambia, "Oh, I'm here in a restaurant, I'm eating chicken and fries." Akaniambia, "Send a picture." So mi nikatuma hizo hiyo box hiyo hicho kibox hicho cha Chicken Inn vile wanakuwekenga chicken hapo ndani na maviazi karai hizo. Nikatuma. Akaniambia, "Hey, is that a restaurant? Are you at a fast food? Why are you eating food on a box?" Nikamwambia, "Yeah, it's a very nice restaurant." Unajua sasa hiyo Chicken Inn nilikuwanga naona ni kama ndo Mungu. Nikamwambia, "Hey, it's a very nice expensive restaurant here." Akaniambia, "No, no, no, Sheri, Sheri, give me your details." Na hiyo ni 3 days tumeongea, "Give me your details." Nikasema, "Sasa details gani?" Nikamwambia, "Which details?" Akaniambia, "Send for me your ID." Nikasema mama ataiba nini zangu. Sasa kuna kulikuwanga na rafiki yangu, sijui kama ako hapa, ako Australia sasa pia alipatanga mzungu. Nikamuuliza, sasa nifanye aje? Na huyu mtu ni mzee, mimi nitapelekana wapi na mzee wa 60 years? Akaniambia, jaribu jaribu tu uone. Hebu mtumie hiyo ID kwanza. Tukapiga picha na yeye tukatuma ID. Kidogo kidogo mzungu akaniambia, "Sheri, go pick this, go to a nice restaurant." Kuangalia hivi mzungu amenitumia 55,000 Kenya shillings. Nikakimbia DTB Bank nikatoa hizo pesa. Akaniambia, "But go to a nice restaurant and make a photo." Nikachukua 55K. Sasa uko around.